Naweza nikasema kwanza niwapongeze Mbeya City kupata draw kwetu, lakini kifupi sisi tulicheza vizuri na game plan yangu ilikuwa imeshawini, lakini magoli tumekosa mengi na magoli ona tumekosa mengi sana, lakini pressure ilikuwa ni kubwa kwa Mbeya City. Kwa sisi kidogo tu, baada ya kufanya mazoezini mambo walikuwa niwafundisha, nimeona wachezaji walikuwa wamecheza kwa kujiamini mno, lakini goli tuliofungwa kipa kidogo aliteleza katika kudaka katika mpira ikaonekana kwamba kadakia nje, lakini ndio hilo goli alipata Mbeya City. Lakini sisi tumepoteza nafasi nyingi, lakini siku ya mwisho, dakika za mwisho, Mwenyezi Mungu atujalia, tumesawazisha goli, tumepata pointi moja, tunamshukuru Mungu kwa sababu kufungwa na yenyewe ilikuwa ni kwetu sio nzuri, lakini tumepata pointi moja, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tutajipanga mchezo wa Simba kwenda kupambana Dar es Salaam ili tupate matokeo zaidi.
Pengine katika mchezo ujao mashabiki wategemee nini?
Sisi tunaenda Dar es Salaam, mpira wetu kama kawaida tutaonyesha kama tulivyoonyesha Sumbawanga, tutaenda kuonyesha Simba kwamba hatukubahatisha. Kwa hiyo tutaenda kupambana mwanzo mwisho kupata pointi, na pointi zinatuhusu Dar es Salaam, kwa sababu kutoka bila pointi itatutia kwamba tulivyowafunga Sumbawanga kidogo itakuwa kama ina ukakasi, lakini nataka tuonyeshe kwamba sisi na Simba ni vitu viwili tofauti. Wao wako kimataifa na sisi tuko katika ligi kuu. Basi tuonyeshe kwamba sisi tutacheza mpira wetu kama vile principle inavyosema, mpira gwaride, mpira kwata.
Asante sana.